Ndugu zangu wapendwa, leo ikiwa ni Dominika ya 31 ya mwaka A, kama tulivyoelezwa pale mwanzoni na Baba Paroko Padre Michael, tunayo furaha kubwa kwamba kati yetu wako hawa vijana 14 ambao watapokea sakramenti ya kipaimara. Mnapokea sakramenti hiyo ya kipaimara tukiwa tunaongozwa vizuri sana leo na hayo maneno kutoka katika maandiko matakatifu yanayotualika sote tuwe kweli viongozi kadiri ya mpango wa Mungu. Nyinyi mtakaopokea sakramenti leo ya kipaimara, hata kama mu watoto wadogo, ukweli kwamba mlishapokea sakramenti ya ubatizo, mlikuwa tayari viongozi, na hizo karama ambazo mlizipata, ambazo mnazipata, na neema hiyo ambayo inawasukuma kama ilivyowasukuma wengine wote, hata sisi ambao tulipokea sakramenti ya ubatizo na baadaye sakramenti ya kipaimara, kusukumwa tuwe viongozi. Basi na nyinyi ndugu zangu mnakumbushwa hilo ambalo limesemwa, iwe katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Malaki au kutoka kwenye sehemu hiyo ya Injili ya Mathayo. Vyote hivi viwili vinavyozungumzia swala hili la uongozi, huduma ambayo wote tunaipata au kazi tunayopewa tunapopokea sakramenti ya ubatizo. Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu tumelisikia hilo kwanza la nabii ambaye yeye ilibidi aseme sasa yale ambayo Mungu alimtuma ayaseme kama nabii, na kuwakemea hao viongozi ambao badala ya kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu wakaanza kufanya yaliyo ya kwao. Badala ya kuzifuata hizo taratibu na sheria za Mungu, bila shaka wakaanza kuja na sheria za kwao. Na ni hilo hilo ambalo linakuja kusemwa tena huko kwenye hiyo sehemu ya Injili ya Mathayo tuliyoisikia. Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe sasa ndiye anaongelea hilo, wakati anaongelea hao makutano pamoja na wanafunzi wake, akiwatahadharisha na akiwafundisha, akiwaelekeza wao kiongozi anapaswa awe wa namna gani, anapaswa afanye nini. Na hilo linakuja kuelezwa vizuri sana na kiongozi afanye nini au wa namna gani na Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike akiwasifu. Kwanza, kiongozi lazima awe na imani, yaamini yale ya Mungu. Anawasifu hawa kwa sababu aamini hiyo injili waliopelekewa na hawa hao mitume, na wakayaamini hayo maneno, si kwa sababu ni maneno ya watu, bali ni kwa sababu ni maneno ya Mungu. Kumbe yale yaliyo ya Mungu ndio kiongozi anapaswa ayafanye. Kinyume chake unayafanya yale ya kibinadamu ambayo sio hayo ambayo kwayo walisifiwa hawa Wathesalonike, kwa sababu wao waliyafuata na waliyapenda yale yaliyo ya Mungu, na kweli wakayapokea, si kwa sababu yalikuwa ni ya wanadamu hawa wanayaleta kwao, bali kwa sababu ni ya Mungu. Ndugu zangu, tunaalikwa leo basi tusisukumwe na yale ya nje, hayo ambayo yaliwasukuma hao waandishi pamoja na Wafarisayo, na mbaya zaidi yakawa ni mzigo kwa hao ambao walikuwa wanaongozwa. Kama ni sheria zikawa sio sheria tena za kuwasaidia, bali ni sheria za kuwatesa, ni sheria za kuwazuia wasiingie au wasifuate ile njia ambayo ilikuwa ni ya ukombozi. Yakawa ni yale ambayo yalikuwa yanawakuza wao, yanaletea heshima kwao, na si kwa Mungu wala si kwa hao ambao walikuwa wanaongozwa. Hayo ndiyo anayakemea Bwana wetu Yesu Kristo, kama alivyokemewa na huyo Nabii Malaki. Tusitake kujikweza tukaja kudhirishwa. Anayasema wazi, afadhali tudhirishwe na baadaye tuje tukwezwe. Ni unyenyekevu na kutaka kwamba ule uwakilishi wetu usiwe ni kwa sababu ya vile vitu vya nje ambavyo ndio tunavileta sisi kwa nguvu zote, bali ule mvuto ambao unaonekana wazi katika sisi. Watufuate hao ambao tunawaongoza, watufuate hao ambao tunaelekeza, wanaosikia yale tunayasema, ni kwa sababu yale tunayoyafanya, yale tunayasema ndio hayo tunayoishi na ndio hayo yanao wavuta wakataka kuwa wafuasi. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi atusaidie kama kweli tunataka kuwa viongozi. Nyinyi mnaopokea nguvu hiyo ya kipaimara ambayo inawaita kuja kuwa viongozi sasa wenye nguvu kabisa, kama tutakavyosikia kwenye hiyo homilia ambayo Mama Kanisa ametutayarishia, twende kuwa viongozi wa kutumikia na sio wa kutumikiwa. Tuwafanye hayo kwa mfano wa Kristo mwenyewe ambaye alikuja ili atumikie na atoe maisha yake yawe fidia kwa wengi.
Watoto mpo? Hebu simameni sasa, naona wengine wanasinzia. Watoto mpo? Naona wakati mlipokuwa bado mmekaa mkuweza kuongeza hayo mliyoyasema sasa. MWADHAMA Protase Kardinali Rugambwa, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, wana Ruanzali na wengine tulioalikwa na kujumuika nanyi, na hasa mafrateri na sista waliopo. Kristo tumaini letu. Napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika katika parokia yetu hii yenu. Nipende kumshukuru kila mmoja wenu, Wakristo wapendwa na wenye mapenzi mema, kwa kuendelea kudumu katika imani ambayo Kristo Yesu amependa kutushirikisha, na tuishi vema tukihakikisha kwamba tunadumu na kuidumisha hiyo imani yetu kwa kujilisha kwa sakramenti mbalimbali hatua inapobidi katika makuzi yetu. Nachukua nafasi kama watu wazima na kuchukua nafasi kama viongozi katika kanisa baada ya kufuata maelekezo na mafundisho na malezi ambayo yatatuwezesha kuweza kuwa ishara ya kunenewa kama vile ambavyo Kristo mwenyewe alikuwa ni ishara ya kunenewa, na ndicho tunachoalikwa na Yesu mwenyewe akituambia kwamba tunapaswa kuwa nuru na nuru yetu inapaswa kuangaza mbele za watu, ili wanapoyaona matendo yetu mema wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni.
Ndivyo alivyotukumbusha katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Kwa hivi ndugu zangu, mwe imara katika imani hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, na mshirikiane, mfanye kazi vema pamoja na paroko wenu mpya chini ya uongozi bila shaka na maelekezi ya dekano wetu ambaye ni paroko vile vile wa parokia yetu ya Cheyo, ambaye sasa hivi amekwenda kule Kondoa kuungana na mapadre wa rika lake ambao wamezindua au wanazindua jubilei yao ya miaka 25 ya upadre. Vinginevyo leo hii tungekuwa naye, lakini amemtuma Padre Thomas Mambo ambaye ameondoka kwa sababu kule parokiani walipata padre mgeni wa kuja kusali pamoja nao, akaona ni vema aende kuungana nao naye katika kipindi hiki cha mahanjumati. Asanteni sana na Mungu awalinde.
Asante Mhashamu Askofu Mkuu Ruzoka kwa neno na salamu. Nimkaribishe sasa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kwa salamu na neno vile vile.
Nianze kwanza kwa kumshukuru Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ambaye bado hajachoka, anaendelea kunipa nguvu mimi. Mimi napokea nguvu kutoka kwake. Jana tulikuwa Kaliua, tulienda kuiona parokia Kaliua, na leo tuko hapa Ruanzani. Nimekuwa nikipita nikiona jina sasa nikajiuliza Ruanzani iko wapi? Ni kule milimani, ni wapi? Sioni chochote. Lakini leo nimeiona Ruanzani ilipo. Kumbe namshukuru sana ameweza kunifikisha hapa. Tunamshukuru Baba Paroko Padre Michael Mlokozi aliyetukaribisha pamoja kwa vyote na uongozi halmashauri chungaji ya parokia na waamini wote ambao umefika leo hapa, kwa namna ya pekee vijana ambao wamepokea sakramenti ya kipaimara. Tunawashukuru vile vile Padre Mambo Thomas ambaye tumekuwa naye hapa mafrateli, pamoja na Sister Martha ambaye tumekuja naye kutoka huko parokiani, na Norbert ambaye ametusindikiza katuleta mpaka hapa. Basi niseme asanteni sana kwa makaribisho mazuri kwa kweli, alafu na kwa ibada nzuri ya misa hii ambayo nimeiadhimisha nami kwa furaha. Niseme wazi hapa. Mimi nipende tu kidogo kuwashukuru kwa sababu hii parokia ni changa. Alishanieleza padri aliyekuwepo rafiki yangu ambaye sijui kama alishakuwaambia kwamba ni mwana darasa, bila shaka alishawaambia tu. Padri Tengi tulikuwa naye, tulisoma naye, tukapadilishwa naye tarehe hiyo hiyo 2 mwezi wa 9 mwaka 1990. Kumbe alinisimulia wakati fulani parokia yake hii, na hasa tulipokuwa tunaadhimisha miaka 25 ya upadri wetu. Mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Ni parokia changa, miaka miwili tu, lakini utafikiri miaka imekaa miaka 10 20. Sinaona mahitaji yote ambayo mmeyaona tayari, alafu mmeshapanga tayari huko mbele vitu gani. Nafikiri itakuja kuwa jimbo hili, sio parokia. Mipango mikubwa mikubwa, kanisa kubwa, ukumbi mkubwa, kila kitu kikubwa. Tuyaombee baraka na tuyaombee mafanikio, na kweli turudi hapa tufanye sherehe hizi. Yeah.
Basi niseme tuendelee na moyo huo na tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatuangazia na kutupa nguvu kwa baraka hizo, na kweli tuijenge parokia yetu ya Ruanzali. Asanteni sana na asanteni sana kwa zawadi nzuri. Naona kuna na ndizi vile vile pale. Mbarikiwe sana.
Basi niombe sasa hatua inayo.